Lugha ya mtu mdogo. Mimi nataka nijue kwa watu wa Kitui, wale ndugu zetu wanatuambia ati kwanza tubadilishe katiba ndio ipatikane cheo ya prime minister, ndio ikawane mamlaka, ndio ipatikane vyeo ya viongozi. Mimi nataka niulize watu wa Kitui, mnataka tubadilishe katiba kwanza ama tubadilishe uchumi kwanza? Mimi maoni yangu nasema, jameni, tungebadilisha uchumi kwanza, ili vijana ambao hawana kazi tuwatengenezee nafasi ya ajira, ili wale wa biashara yao iko chini wanahangaishwa na mashylock na hawana logbook na hawana title deed ya kuchukua pesa kule kwa mabank, tuwawekee pesa ya serikali kwa sacco, tuwawekee pesa ya serikali kwa cooperative, kama ni ya mama mboga ama ni ya bodaboda, ili biashara yao ziinuke kabla hatujabadilisha katiba. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kitui, mnasema tubadilishe katiba kwanza ama tubadilishe uchumi kwanza? Mnasema tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Wangapi wanasema tubadilishe uchumi kwanza? Nione kwa mkono. Watu wanasema tubadilishe uchumi. Ndio mimi nimeambia hawa wadosi. Sawa sawa. Ndio mimi nimeambia hawa wadosi, kabla mtusumbue na kubadilisha katiba na rege na BBI hiyo, ngojeni kwanza tubadilishe uchumi wa Kenya, ndio vijana wengi ambao hawana ajira wapate ajira kwanza. Tulikuwa na mpango ya Big Four ambayo tulikuwa tumepanga kwa housing, nafasi ya kazi ipatikane kwa vijana, kwa universal health coverage, watu maskini waweze kuwa na bima ya afya ya kulipia gharama ya hospitali, kwa mpango wa food security tuwapatie wakulima pesa ili na tuwatafutie soko waweke pesa mfukoni mwao. Lakini wadosi walituambia ati mambo ya kutafutia vijana kazi ngojeni, mambo ya universal coverage ngojeni, mambo hiyo ya wakulima ngojeni, ati kwanza tubadilishe katiba, wapate vyeo, wagawane mamlaka, alafu tukipata nafasi turudi kwa mambo ya wananchi. Mimi nataka niwaulize watu wa hapa Kitui, mnasema tushughulikie viongozi kwanza ama tushughulikie wananchi kwanza? Tushughulikie wananchi kwanza, sio? Unajua kuna watu wametuzoea vibaya Kenya hii. Wanaona Kenya ni kama nchi yao peke yao. Lakini mimi nataka niwaambie watu wa Kitui, tuko pamoja. Safari hii watajua hawajui. Ama niaje Kitui? Safari hii watajua, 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 kwa sababu safari hii hatushughulikii viongozi kwanza, tutaanza na wananchi. Safari hii hatuanzii juu kwa viongozi na vyeo na mamlaka, tunaanza hapa chini. Yule ambaye hana kazi tumtafutie kazi kwanza. Yule mama mboga na ule mtu wa mkokoteni na ule wa wheelbarrow na ule mwingine wa bodaboda, tumpatie pesa ya serikali kwanza, biashara yake inuke, na tuwasaidie wakulima kwanza, alafu tutaongea mambo ya wadosi baadaye. Tunaelewana watu wa Kitui? Tunaelewana? Ndio mnaona wadosi wengi wamekasirika na mimi, lakini mimi ninawaambia mkasirike vile mnataka, lakini safari hii hatuwezi kukubali ati tunaendelea kuongea mambo ya wadosi, mambo ya viongozi, mambo ya vyeo, mambo ya mamlaka, hatuongei mambo ya mwananchi na ule ambaye hana kazi. Nyinyi mnanielewa watu wa Kitui? Ndio mnasikia tumesema safari hii ni bottom, ama mnataka iendelee kutoka trickle down? Tunaanza huku na huku chini safari hii. Mnasema tunaanzia juu ama tunaanzia chini? Tunaanzia juu ama tunaanzia chini? Tunakubaliana ni bottom up. Hebu ni wangwane wanasema bottom up, bottom up, bottom up, bottom up. Ala, Na kumbe muko rada kiasi hii, nimeshangaa. Ala. Hey. Naona network yenu iko juu sana. Tuko pamoja jameni? Tumekubaliana? Tunatembea pamoja? Sisi tunasema tunaunda serikali ambayo inaelewa lugha ya mwananchi mdogo safari hii. Na watu wasituletee ukabila, wasituuzie upuzi ya ukabila. Sisi tunataka kuungana kama Wakenya wote. Mama mboga yuko kila mahali Kenya. Mtu ya bodaboda ako kila mahali Kenya. Watoto wetu wote wa Kenya hawana nafasi ya kazi. So we want to unite so that we can get rid of that which is affecting millions of Kenyans. And we need to work together. Watu wa Kitui tutashirikiana. Hawa watu wasituletee mambo ya huyu ni Mkamba, sijui huyu ni Mjaluo, sijui huyu ni Mkikuyu. Hapana. Kwanza tunataka kusuluhisha yule ambaye hana kazi apatiwe kazi kwanza kabla hatujaongea mambo ya ukabila. Ama ni aje vijana? Tuko pamoja? Mimi nataka nijue hapa Kitui. Vijana muko? Vijana muko? Mimi nataka muweke mikono juu vijana wa Kitui. Nyinyi marafiki zangu, nataka munisikize kwa makini. The present and the future belongs to you. You are the people who will decide through your vote whether the next government is going to start with you or is going to start with the leaders. Whether the next government is going to mind about the jobless or is going to create positions for leaders. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi ndio mtaamua kama serikali inayokuja kwanza itapanga vile wewe utapata kazi ama itakuja kupanga rege ya kubadilisha katiba ati ndio wagawane mamlaka tena. Nyinyi mnanielewa? Vijana mnanisikia? Mahasla wa chini zaidi ni yule ambaye hana kazi, na wale wengi wa wale hawana kazi ni vijana wa taifa la Kenya. Ni kweli ama si kweli? So we need to start there. Na nyinyi nataka niwaambie, msipige kura bila ya kujua unapiga kura ndio ipatikane nini. Kama mtu hana sera ya vile atabadilisha maisha yako, don't waste your vote. Don't vote through guesswork. You must know what you are voting for. Nyinyi mnanielewa? Sasa hawa wadosi wengi wanasema ati mimi ninachochea watu. Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Kitui. Mimi nataka niwaulize. Yaani mimi nikisema kabla hamujabadilisha katiba na mugawane vyeo, wacha kwanza tubadilishe uchumi, hawa vijana wapate kazi. Hiyo ni kuchochea watu? Hiyo ni kuchochea watu? Mimi nikisema kabla hamujabadilisha katiba ndio mugawane mamlaka, wacha kwanza tuweke pesa kwa sacco ama kwa cooperative ya mama mboga na wa bodaboda ili biashara yao iinuke. Hiyo ni kuchochea mtu? Hawa watu wametuzoea vibaya bwana, waache na hiyo. Hiyo ni upuzi. Wakwende. Hapana. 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 Kwani Kenya ilisemekana Kenya ni ya watu wachache? Watu wawache mchezo kabisa, hapana. Nasikizeni my friends. Sawa sawa. Si mimi ambaye mimi nasimama hapa, si mimi ndio deputy president wa Kenya? Na si mnaona mimi si wazimu? Ama ni aje? I know what I am saying. Tunaelewana? Kwa sababu unakuta wengine wanasema hii maneno Ruto anasema haiwezekani. Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa Kitui. Si mimi ndio nimesaidia Uhuru Kenyatta, tumejenga hii reli mpaka imefika Naivasha? Si nimesaidia na Uhuru Kenyatta barabara yenu hata hii ya Kibwezi si imepita hapa Kitui, ndio ile inaelekea Mwingi? Si tumeunganisha stima imefika karibu kilomita milioni Sasa mnaniambia ati kuja kutafutia hawa vijana kazi na kutafutia pesa mama mboga, ati ni kazi ngumu kuliko kujenga reli? Ah, bana, no, no, hapana, hapana. Kama tulijenga reli, sasa kutafutia hao watu wa bodaboda pesa ya biashara yao ndio itakuwa ngumu kuliko kujenga reli? Ah, bana, watu wawache mchezo bana, hawache mchezo. Na kama hawana mpango waseme hawana mpango. Sisi tuko na mpango, we have the plan. Na mimi nataka niwaulize watu wa Kitui, sitaki serikali ya mwaka ijayo iundwe bila ya watu wa Kitui. Watu wa Kitui tutatembea pamoja, tutatembea pamoja. Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja. Lakini hata nyinyi ni watu wagumu. Unajua, hebu mnisikize. Yule mtu wenu ule wa kitendawili, unajua hata alitutembelea sisi kwa Jubilee. Chama ilisambaratika my friend, wakati alifika huko kwa Jubilee. Kweli kumbe nyinyi mmeumia. Ama bado mko na mpango na yeye? Bado mko na mpango na yeye? Hata nyinyi nyinyi mlikuwa wagumu. Kama mlimvumilia miaka 10 anawazungusha bila kufika mahali popote. Alitutembelea tu mwaka moja, chama yetu ikasambaratika. Saa hii tuko na imebidi tupange mpango ingine inaitwa UDA. Nyinyi watu wa Kitui hapa, mimi nataka tukubaliane tukue kwa chama moja jameni, safari hii ya mahasla wote wa Kenya inaitwa UDA. Huko ndani inatoshea mama mboga, huko ndani inatoshea mtu ya boda boda, huko ndani inatoshea mtu wa aina yote. Tutaungana watu wa Kitui. Kwa hivyo nikisema harambee tunasema UDA. Ama harambee! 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 Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! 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 Sio ndio tutaunda naye serikali ya mahasla mwaka ujao? Kitui mko tayari? Tutaungana pamoja. Mimi wacha nichukue nafasi hii kwa sababu niko na viongozi wengi hapa, lakini wacha nipatie huyu kijana